Twende kwa ndugu zetu wa Okamikate Azam.
Wao kamikate matajiri.
Jana nilipita na taarifa nikawaambia kabisa bwana, klabu ya Azam na kocha wake Yusuf Dabo tayari.
Mm.
Taarifa rasmi bado hajaitoa, lakini tayari.
Alafu muda mrefu sana nilikuwa nasikia ndugu yangu.
Deal done.
Tayari.
Deal done.
Sasa jina la sasa ambalo linatazamwa na klabu ya Azam mpaka muda huu ambao lipo masikioni wanalijadili ni kuhusu swala la kwenda kumpata mamba kacheza juzi tu hapa Tanzania, juzi tu juzi,
Eh, ndio. Eh. Ah.
Eh?
Florent Ibenge wanamtaka tena sasa kwa mara nyingine.
Na bado yupo.
Florent Ibenge bado wako Tanzania, kwa hivyo wao sasa hivi wachitazama ni namna kwenda kumpata Florent Ibenge kwa ajili ya kwenda kwa mwana Azam.
Wanacheza na Namungo. Eh.
Wenyewe mpaka sasa hivi wanatamani kuwa itimie, lakini tu bado kwa gharama zozote klabu ya Azam wanamuhitaji Florent Ibenge, lakini ndio hivyo sasa, soka walipi kila msimu shekhe, wako pale pale.
Zile. Na wale si matajiri. Wale ndo matajiri.
Kwa hivyo msimu huu nadhani wanataka kwenda kufanya mapinduzi na mageuzi makubwa, lakini ninachokitazama mimi, endapo ili dili likitimia, shida kubwa itakuwa ni Ibenge ni mtu ambaye tayari ana uzoefu, kashajipambanua sana.
Wacha bwana. Na ndio. La Ibenge.
Kwa hivyo kama akienda kwenye klabu ya Azam, Azam kuna mambo mengi mno ambayo hayaendi vile inavyotakiwa, yaani kwamba kama timu kubwa. Kwa hivyo nachokiona mimi nashaka kwamba atakapoingia Florent Ibenge, aidha kabla hajaingia atatoa maagizo ama akiingia ataanza kwenda kushughulikia masuala sio tu masuala ya utendaji uwanjani, lakini pia mpaka masuala mazima ya utendaji mkuu, yani masuala ya uongozi, kwa sababu tayari ana uzoefu, ni mtu ambaye tayari kashahudumu kwenye vilabu kama AS Vita Club, kashahudumu kwenye vilabu kama kwenye timu ya taifa ya DR Congo pale kashaka kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye klabu ya RS Berkane kashachukua kombe la shirikisho barani Afrika, kwenye klabu Al Hilal tumeweza kwenda kuona hatua zake.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Kwa mafanikio makubwa.
Kwa hivyo itakuwa ni swala zito sana. Kwa hivyo kama akiweza kwenda kumpata ni usajili mzuri kwa kocha, lakini wakubali kubadilika. La tatu.
Sawa, sawa.